Ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, Happy Valentine Day ndio hashtag ambayo inatembea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii. Tunaona watu mbalimbali wameweza kushare na kujaribu kutizamia kwa wapenzi wao ama kuonesha upendo kwa watu ambao wanawapenda. Hapa director wa kutoka Tanzania ambaye huwa ni director anafahamika zaidi ya Tanzania tu, tuseme Afrika Mashariki kiujumla, namzungumzia HANSCANA kupitia ukurasa wake wa Instagram. Masaa machache kabla haijafika siku ya wapendanao, aliweza kushare na watu kuelekea mwezi wa pili ambao kupitia mwezi wa pili ambao ni mwezi wa wapendanao, ambao aliposti clip ya video akionekana akiwa na baby mama wake. Dang, guess what? This is how we do. Video hiyo ikimuonesha HANSCANA akiwa ameshika ua la rangi nyekundu ambayo inafahamika kwa jina la red flower, ikiwa ni ishara ya upendo, huku nyuma akiwa kwenye sehemu ya kitanda na baby mama wake ambaye ni mpenzi wake. HANSCANA ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika industry hii ya muziki akiwa kama director. Pia ni miongoni mwa watu wanaoweka mahusiano yake kwa siri. Takriban miaka mingi imepita, watu wengi wanamfahamu HANSCANA na kumjua kwamba ni director, lakini wasijue harakati zake nje ya kazi kama vile mahusiano yake mara kwa mara. Watu wengi ambao wanajua mahusiano yake ni watu ambao wa karibu naye ambao ni wasanii na celebrities mbalimbali. Lakini yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip hiyo na comment za wasanii mbalimbali ziweza kuonekana, akiwepo Juma Jux na kuandika hivi: umechapwa filter. Ambayo video hiyo ikiwa inamuonesha HANSCANA kama video ina filter fulani hivi, huku akiwa na bibi mama wake. Pia Jinako G Warawara ameweza kucomment akaandika, Februari ndo nini? Kwani hujui tarehe ngapi? Kesho baba, mpe mama heshima. Hebu kumwambia aweke barua ubaoni hapo. Yaani kama caption ambayo ameandika HANSCANA ni fupi mno kuelekea siku ya wapendanao, kama sehemu ya kumuishi mpenzi wake. Akaandika tu hello February, akimaanisha hello mwezi wa pili, ambao mwezi wa pili huwa unafahamika ni mwezi wa wapendanao. Hakuishia hapo, director HANSCANA kupitia Insta story yake ameposti zaidi ya video clip mbili zikiwa zikimuonesha yupo yeye na bibi mama wake, ambao ilikuwa kama sehemu ya kujivinjari na kuweza kusherehekea siku ya wapendanao duniani. Happy Valentine Day ndo hashtag kubwa. Tukitoka huko tukija huku kwingine, tunamwona mwanadada Zamaradi ambaye pia na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kushare upendo na kuonesha namna gani vipi wanatumia siku ya wapendanao duniani. Ambaye yeye ameweza kumweka mpenzi wake hadharani kwa kumweka bango barabarani. Yaani amelipia rent ama kodi kama wanavyokuwa wanalipia organization ama kampuni mbalimbali za matangazo kwa ajili ya kuwaonyesha watu bidhaa zao. Tumepata kuona makampuni mbalimbali ambayo barabarani ukipita kwenye mabarabara wanakuwa wakiweka mabango mbalimbali katika kutangaza biashara. Lakini yeye ametumia picha ya mpenzi wake zikiambatana na caption, huku ikionyesha uhodari wake wa mapenzi kwa mpenzi wake na kumtagi pale na kuandika ujumbe mzuri kumwandikia Happy Valentine Day love, huku ikiendana na kopa kopa ama ikiendana na flower, maua ambayo yanawakilisha upendo. Budget kubwa imetumika, pesa nyingi imetumika katika kujaribu kuonesha upendo wake kwa mpenzi wake, ambaye watu wengi wamejaribu kumpongeza na wengine kumtupia madongo kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti clip na baadhi ya picha zikionyeshwa hatua zilikuwa zinachukulika katika kuweka bango hilo. Yamkini watu wengine walikuwa wanajua labda huenda imeeditiwa baada ya kuona picha, lakini yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti na kuambia watu kwamba kama mapenzi uchizi, acha awe chizi. Ni ngumu kuzungumzia thamani yako kwa maneno nikaeleweka. Asante kwa kila kitu. I will make sure you are the happiest man I live. Na kupenda. Akajaribu kumtagi pale na kumwandikia. Amejaribu kushusha ujumbe mzito kujaribu kumzungumzia mpenzi wake ambaye wa hivi sasa yupo naye karibu na kujaribu kumwambia kwamba anampenda kwa kushare hivyo.
Wolper Stylish ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kumpongeza na kuonesha hisia kwa kumpa kongore Zamaradi baada ya kuchukua hatua hiyo. Na si hivyo tu kwamba bango hilo litaendelea kukaa takriban mwezi mzima, hadi mwezi wote wapendanao mpaka utakapoisha, ndipo bango hilo litatolewa. Amejaribu kushare na watu kuelekea siku ya wapendanao kama yeye pia anajali upendo kwa mpenzi wake. Hashtag kubwa ambayo bado inaendelea ku trend kwenye mitandao ya kijamii, na moja miongoni mwa wasanii ama celebrities ambao wamejaribu kushare na watu kuelekea siku ya wapendanao duniani. Hapa pia namzungumzia mwanadada ambaye pia ni mwanamuziki wa kizazi kipya, mini Bongo Flava, Lulu Diva. Pia yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare na mashabiki zake akiwa ameandaa venue na setup kali ikimuonesha kama sehemu ya kushukuru na kuonyesha upendo na kutangaza kwamba yeye siku yake ya wapendanao anaitumia kumwenzi mama yake aliyekuwa mama yake mzazi ambaye hivi sasa tunamzungumzia ni marehemu. Baada tu ya kufariki na baada tu ya kupita 40, aliweza kuzungumza mengi sana na kuonyesha upendo namna gani yupo karibu, alivyokuwa karibu na mama yake na alivyokuwa anaishi naye kipindi chote wakati anaumwa na mpaka kupoteza maisha hapa duniani. Lulu Diva naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameweza kushare upendo kupitia njia hii na kumwenzi mama yake, mama mzazi, na kusema Happy Valentine Day kwa wote. Lakini pia siku hii anaidedicate kwa marehemu mama yake mzazi.